Of course jana Jumapili kulikuwa na taarifa zikisambaa zikionyesha kwamba mchezo utafanyika uwanja wa Taifa, jambo ambalo si la kweli. Mchezo kama ambavyo ulikuwa umepangwa utafanyika uwanja wa Uhuru Oktoba 28 saa 10 jioni, na ningependa watu waelewe hivyo, na tumepanga viingilio ambavyo tunadhani kwamba itakuwa ni reasonable kabisa kwa mashabiki wa mpira wa miguu. Tumesema kwamba kwenye jukwaa kuu mashabiki watakaa kwa shilingi 20,000 na mzunguko tumepanga shilingi 10,000, na angalau uwanja wetu tumeshafanya tathmini haupungui kubeba watu 25,000 na angalau mpaka 30 wanaweza kafika, na hivyo ni watoe hofu kwa namna ulinzi tulivyoupanga na kadhalika, kwamba burudani itakuwa nzuri tu na ulinzi utakuwepo na usimamizi utakuwepo ni wa kutosha kabisa. Kwa hiyo tunaomba tu watunge mkono, na tayari hizi bei tumeshazipeleka Selcom, tayari wameshaanza kuuza tiketi. Kwa hiyo ni vyema mtu akapata tiketi yake mapema kabla ya siku hiyo ya Jumamosi ambako mchezo huu namba 58 wa ligi kuu ya Vodacom utafanyika. Utakumbuka tu kwenye msimu huu ni mchezo wa pili kukutanisha timu hizi za watani wa jadi katika soka letu hapa nchini. Sisi tuzitakie kila la heri timu zote kwenye maandalizi na katika mchezo huo, tukiamini kwamba nao watakuwa ni sehemu ya kulinda amani ambayo tulitarajia kwamba kunaweza kuwa na labsha au uvunjifu wote wa amani katika mchezo au wakati wa kuelekea mchezo huo.